Je, ushawahi kumsikia Michèle Lamy? Juzi msanii wa Nigeria Asake alikutana na Michèle Lamy, habari zikazagaa. Asake ameugusa ulimwengu wa Hollywood, yaani amefika kwenye kilele cha mafanikio ya ustaa kwa kukutana na Michèle Lamy, hivyo amegusa mbingu ya Hollywood. Jina lake halisi ni Michèle Lamy. Mara nyingi utamuona karibu na celebrities wakubwa duniani. Michelle anaitwa High Priestess of Hollywood, mwanamke wa ajabu kabisa, na anavaa mavazi kama kichawi vile. Watu wengi hujiuliza, who this lady? Leo nakuletea hadithi yake. Michèle Lamy ana miaka zaidi ya 70, lakini kwa staili yake ni kama kijana wa miaka 20 jinsi anavyovaa. Unaweza kumkuta front row kwenye fashion shows kubwa, parties za mastaa na kwenye private dinner za mabilionea, always turning heads. Anajulikana kwa staili yake ya kipekee kabisa, vidole vyeusi, black stained fingers vinavyoashiria urithi wa kazi zake za mikono ya art, meno ya dhahabu, gold teeth na pete nyingi mpaka mikono yote inajaa. Michelle anavaa anything kutoka vitenge vya Afrika, leather jackets, gown ndefu, hata accessories za tribal, but always in her signature, yani rangi ni dark, nyeusi, mysterious vibe. Yupo karibu sana na mastaa wakubwa kama Kanye West, wamefanya collaborations nyingi na amekuwa muse kwake. ASAP Rocky, Rick Owens ambaye ni mume wake anajulikana kama The Lord of Darkness, Rihanna, Usher Raymond na hivi karibuni alionekana na Asake akichill kama best friend wake. Ukimwona instantly utajua huyu si mtu wa kawaida. She is the High Priestess of Hollywood. Ana karisma ya ajabu sana inayovuta kila mtu karibu yake, almost hypotonic. Michelle ni designer, performer, art collector na philosopher wa maisha yake, alternative luxury. Kumwangalia tu ni kama umeangalia documentary ya fashion in motion. Anavutia, anachanganya na anakufanya ujiulize maswali mengi. Who this lady? Why does she look like a witch? Kwa nini anavaa hivi? Lakini kwa kweli, that's the power of Michelle. She is a living piece of art. Kama nilivyosema, Michelle ameolewa na Rick Owens, designer maarufu anayeitwa The Lord of Darkness kwa sababu ya staili yake ya gothic and mysterious. Pamoja hawa wawili ni kama royal couple wa dunia ya fashion and avant-garde. Kwa Michelle, fashion sio tu kuvaa, ni namna ya kuishi, kuongea na kuwasilisha energy yako. Anaamini creativity haina mwisho na anapenda kuzungukwa na watu wenye crazy ideas. Siri ya nguvu yake ni ipi? Anaamini katika rituals, art, music na freedom of expression. Wasanii wengi wanasema kama unataka kupata nguvu mpya au inspiration ya kipekee, kaa karibu na Michelle. Michèle Lamy ni mfano hai ya kwamba age is just a number, individuality ndiyo weapon kubwa zaidi. Michèle Lamy ni mjasiriamali, msanii, designer na cultural icon kutoka Ufaransa. Alizaliwa mwaka 1944 huko Jura, France. Alianza kama lawyer kwenye industry ya muziki, lakini baadaye akachagua kuingia full kwenye dunia ya fashion na art. Staili yake ya avant-garde inamfanya aonekane mysterious kabisa, almost kama mchawi wa fashion. Ndiyo maana wanamuita High Priestess. Respect kwa High Priestess of Hollywood. Ukisikia Michelle, fikiria magics, mystery, fashion and freedom. Kwa kifupi, Michèle Lamy ni icon ya creativity na ana influence kubwa sana kwenye dunia ya fashion, art na pop culture.